Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wa darsa, tunaendelea na somo letu la Qur'ani, tafsiri na mazingatio. Alhamdulillahi rabbil alamin, tupo katika sura An-Nazi'at na mpaka sasa tumekwisha fika katika aya nambari 15. Kwa maana wiki iliyopita tulimalizia kuelezea hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Na yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ili kuwapa uyakini watu na kuondoa wasiwasi kwamba kila walichoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitatokea, hakuna muhali kitatokea. Na wawe na yakini na wajiandae na siku hiyo nzito ambayo habari zake ni kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanasema, msitutishe bana na habari hizo, mbona kuna habari nzuri za kiyama? Nasema naam, habari nzuri zipo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hizi kutuelezea kwamba pamoja ya kwamba kuna habari nzuri, lakini lazima tujiandae na vyote vyote, kwa sababu siku zote mtu akielezewa habari nzuri tu anabweteka, lakini akielezewa na habari ambazo ni nzito za siku hiyo zinamfanya mtu ahamasike kuzidi katika ibadati. Kwa vyote vile vipo, na kwa sababu tunasoma kwa taufiki yake Allah sura moja moja, tutafika huko tukiwa hai, tutaelezea na baadhi ya matukio mengine ya siku ya Kiyama, kwa sababu juzu amma ni juzu ambayo mashallah imekusanya habari nyingi sana za Kiyama kama ambavyo tutakavyokuja kuona hapo mbeleni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nazi'at, baada ya kuelezea kunako tukio la Kiyama na jinsi watu watakavyokuwa wamesimamishwa katika uwanja wa Mahshar, Allah subhanahu wa ta'ala akakatisha hadithi hapo. Na huu ndio utaratibu wa Qur'ani. Yaani Qur'ani si sawa sawa na kitabu cha history au visa fulani unahadithiwa, la. Qur'ani inachukua point muhimu, na hii ndio tahaddi al-Qur'an. Na ndio maana mpaka leo wasomi wameshindwa kuishindanisha Qur'ani na kitabu chochote, sababu Qur'ani inaangalia point. Ndio utakuta Nabii Allah Musa mathalan ameelezewa katika sura nyingi sana na Qur'ani, na kila sura imeelezea kwa muundo wake kutokana na kile kinachotakiwa kuelezewa katika eneo lile. Kwa hiyo utaunganisha, unakuja unapata kisa kamili. Bali hata kwenye kuelezea kisa imeangalia vitu vya muhimu tu. Ndio utakuta kuna sehemu yanataja matukio, hayataji majina ya watu wala hayataji majina ya miji, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwafikishia watu message kwa kile kilichotokea. Sasa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anaamua kumwelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hao watu uliokuwa nao wanakufanyia vitimbi mbalimbali, wanakufanyia vitisho mbalimbali, lakini jua kuna mitume waliopita kabla yako ambao walikutana na viongozi majabar, viongozi wenye nguvu, viongozi ambao walikuwa na uwezo wa kufanya chochote zama hizo, kama jinsi ilivyokuwa Firaun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisa cha Firaun ili kumliwaza kwamba ya Muhammad, usiwe na wasiwasi, wafikisha dawa yako, hawa na mwisho wao hao, usiwe na wasiwasi nao, kama ambavyo ilivyomkuta Firaun na watu wake baada ya kukataa kufata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Musa ibn Imran alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumwambia mtume wake Muhammad sallam katika aya ya 15, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka.
Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Aya chache lakini zimechukua ujumbe mkubwa sana ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ataka hadithu Musa, e Muhammad, je, imekufikia habari ya Musa? Yukhbiru ta'ala rasulahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam an abdihi wa rasulihi Musa. Anatuambia Ibn Kathir kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume wake Muhammad kunako habari za mja wake na mtume wake Musa alayhi salam, annahu ibta'athahu ila Firaun wa ayyadahu bilmu'jizat, alimtuma kwa Firaun, pamoja kumtuma akampa na miujiza, akampa pawa ya miujiza. Na hii ndio ilivyokuwa kwa mtume wote. Kila mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa muujiza wake ambao utakuwa ni alama ya utume wake mbele ya watu. Pamoja na muujiza aliopewa Nabii Musa alayhi salam kwenda kwa Firaun, lakini Firaun akaendelea na ukafiri, akaendelea na uovu, hata akhadhahu Allahu Ta'ala, mpaka akafikia hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Anasema wakadhalika, na vivyo hivyo aqibatu man khalafak, ndiye utakuwa mwisho na ndiye itakavyokuwa kwa wale ambao watakaokukhalifu ewe Muhammadi na wakapinga bima jiita bihi, yale kuja nayo. Kwa hivi visa haviji kuhadithiwa tu ili watu wafurahi, la, ni mafunzo na mazingatio kwa kila yule ambaye anayepinga na kwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii si katika zama za Mtume Muhammad sallam, zama zile yuko yeye, hata sasa hivi kila anayepinga na kila anayekwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukua mtu huyo. Na ndio maana mwisho kabisa wa aya 26 katika kisa hiki Allah anasema inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Hakika katika hiyo yote tuliyosoma hiyo kuna mazingatio makubwa sana kwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hal ataka hadithu Musa, e Muhammad, je, imekufikia, je, umepata kusikia habari za Musa? Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba anajua mtume anajua au hajui habari fulani, bali anachotaka ni kumzindua na kuwazindua wasikilizaji wapate kusikia kwamba ala, kumbe kulikuwa na mtu anaitwa Musa, ilikuwaje? Allah anasema idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, pindi Mola wako alipomwita. Idh nadahu rabbuhu, pindi Mola wake huyo Musa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwita Musa bilwadi almuqaddasi tuwa, katika jangwa tukufu la Tuwa, katika Turi Sinayo. Tuwa ni jangwa. Allah alimwambiaje? Idhhab ila fir'auna innahu tagha. E Musa, nenda kwa Firauni, hakika Firauni ameshachupa mipaka. Na kwa wale ambao nafahamu kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam, baada ya kuwa ameua mtu akakimbilia katika mji wa Madian, kwenda kule akakutana na Nabii Allah Shuaib. Kisa ni kirefu sana, mpaka wakati anarudi kutoka kule, kutoka kwa Nabii Allah Shuaib anarudi katika mji wa Masri, njiani ndio limtokea habari hii. Katika sura Taha Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia katika aya 24, idhhab ila fir'auna innahu tagha. E Musa, nenda kwa Firaun, hakika Firauni amechupa mipaka, amezidi katika maasi. Nabii Musa bado hapo alikuwa hajakomaa, hajaiva, ana wasiwasi, anamfahamu Firaun kwa sababu Musa amelelewa katika nyumba ya Firaun, anajua nguvu za Firaun.
Anajua vitimbi vya Firaun na pawa yake. Akasema qala rabbi shrah li sadri, e Mwenyezi Mungu, awali yote nakuomba kwanza nikunjulie kifua changu. Na wale Waswahili wanasema akitaka kukwambia kitu kizito anakuambia una kifua wewe, una kifua, kwa maana unaweza ukatahammal, unaweza ukavumilia. Ndio maana rabbi shrah li sadri, e Mwenyezi Mungu nikunjulie kifua changu, wayassir li amri, na niwepesishie jambo langu hili nisilioni zito, naona mbele kuna kiza. Ya Rabb yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, ya Allah naomba ufungue mafundo yalikuwa katika ulimi wangu. Sababu ya Allah Musa alayhi salam alikuwa na kigugumizi, na hapo vile vile kuna kisa kirefu sana. Kwa akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee fundo katika ulimi wake, ili akiongea afahamike, yafqahu qawli, ili maneno yangu nitakapoongea yaweze kufahamika, yaweze kujulikana. Sababu anapokwenda mbele ya Firaun inabidi awe na fasaha, aweze kujielezea. Vipi kama atakuwa na kigugumizi? Akaendelea kuomba mpaka kufika aya 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia qala qad utita su'laka ya Musa, hakika umepewa tayari uliyoyaomba ewe Musa. Yote aliyoyaomba, nenda karejea sura hii, sura Taha, utakutana na habari hizo ndefu kuanzia aya 24 mpaka 36 mpaka 44, zinashuka tu hizo, kwamba umepewa kile ulichokiomba ewe Musa. Na aliomba vile vile apewe msaidizi katika watu wake ambaye ni Harun, ili amsaidie awe naye, ampe power. Allah akamwambia qala qad utita su'laka ya Musa. Kwa mwanzo alipomwambia idhhab ilikuwa peke yake. Baada ya kupewa power sasa ya Harun, Allah akamwambia tena katika aya 43, idhhaba, nendeni sasa, idhhaba ila Firaun, nendeni wewe na Harun kwa Firaun, innahu tagha, hakika Firauni amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, lakini mkifika muongee naye kwa maneno laini, maneno matamu mepesi. La'allahu, huenda yeye yatadhakkaru, atakumbuka, au yakhsha, au ataingiwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia uslubu huu, angalia uslubu huu. Pamoja Firaun na mambo alikuwa akiyafanya yote ya kumuasi Mwenyezi Mungu, mambo yote alikuwa akifanya makubwa ya kiburi na jeuri, mpaka kufikia tu kujiita Mungu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, faqula lahu qawlan layyina, nendeni na mkamwambie maneno laini, maneno mepesi ya kumlainisha, huenda yatadhakaru, akakumbuka au akaogopa. Hii ni ujumbe kwa madai hata wa leo hii ambao wamejaza katika mauidha yao matusi, kudhalilishana. Mtu anajiita dai alafu ulimi wake umechafukwa na maneno mabaya. Huyo anayemfanyia hivyo, je, kafikia maasi kama Firaun? Kafikia hata robo ya maasi ya Firaun? Hata kama unamlingania, kumbuka aya hii, faqula lahu qawlan layyina. Katika Naziat Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia baada ya kumwambia idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka, anamwambia faqul, sema Musa, umwambie Firaun, hal laka ila an tazakka, je Firauni waonaje ukajitakasa? Ndio ile kaula layina. Wa ahdiyak, na nipate kukufundisha ili uongozeke, ili upate kuongoka, ila rabbika, kwa Mola wako, ni kuongoze kwa Mola wako kwa kumfahamu na kumjua, fatakhsha, upate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maneno mazuri kabisa ambayo Nabii Musa anafundishwa kwenda kuongea na Firauni, na ndivyo alivyoenda kuongea naye. Pamoja na hapo haitoshi, faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha aya, alama kubwa, miujiza mikubwa ambayo Nabii Allah Musa alipewa, muujiza wa fimbo kugeuka kuwa nyoka. Lakini Nabii Musa mkono wake ulikuwa unatoa nuru, akiufungua toa nuru, ilikuwa ni katika muujiza aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini pamoja ya yote hayo, fakadhaba wa asa, Firaun akapinga na akaasi. Thumma adbara yas'a, kisha akakengeuka, akageuka na kwenda zake, kwenda kwenye mambo yake, akaachana na kufuata Musa na habari zake. Fahashara fanada, akakusanya kundi la watu Firauni na akawaambia kwa kunadi na kujigamba. Faqala, akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Faqala ana rabbukumul a'la, akawaambia mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa muda mrefu sana Firaun. Usidhani kwamba baada ya Musa kumfikia ilikuwa siku moja siku mbili, la, ilikuwa ni miaka mingi sana, kwa sababu huko nyuma alipata kusema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijapata kuwajulieni au sijapata kujua kama nyinyi mna Mungu asiyokuwa mimi. Baada ya kusema maneno yale ikapita miaka 40 ndio akaja kusema maneno haya, faqala ana rabbukumul a'la. Kwa katikati hapa Musa hakupumzika kufikisha ujumbe ndani ya miaka 40 na zaidi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua kwa adhabu kwa yale aliyoyasema mwanzo na mwisho, yani yale aliyoyasema mwanzo kule, ma alimtu lakum min ilahi ghairi, na hapa aliposema ana rabbukumul a'la. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa muda mrefu wa kujipanga, huenda akarejea muda wa miaka 40. Wamahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake ni kuwapa watu muhla, kuwapa watu muda, huenda wakarejea, huenda wakakumbuka. Kwa usijione kwamba unafanya maasi Allah subhanahu wa ta'ala anakuachia tu, unafanya maovu Allah anakuachia tu, ukaona kwamba basi tena mimi tena hamna tatizo. Allah kawaida yake bana anakuacha ili akija kukuchukua ukose namna ya kujitetea. Kwa usijione mbabe unapofanya maasi, unapofanya maovu, unapofanya mabaya kwamba wewe huwezekani. La, Allah subhanahu wa ta'ala hana kawaida hiyo. Baada ya kumaliza hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika katika hii tukio tuliona la Musa na Firaun kuna mazingatio kwa wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mazingatio hayo tuyafanye kuwa katika maisha yetu sisi, tujifunze kwamba vyovyote utakavyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa muda tu, iko siku utafika. Lakini tujue kwamba hakuna mbabe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufikia ubabe wa Firaun. Alikuwa na kila kitu, alikuwa na kila sababu ya kufanya chochote alichokitaka zama zake, lakini mwisho wa siku akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Ndugu zangu, tuishie hapa siku ya leo. Tumekiangalia kisa hichi kwa ufupi sana kwa jinsi kilivyohadithiwa, lakini kina mazingatio makubwa sana. Inshallah Allah akijalia kwa taufiki yake, wiki ijayo tutaanzia aya nambari 27. Nikutakieni ufuatiliaji mzuri wa darasa hizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.